Habari na hujambo mtazamaji wa Khomein TV. Karibu sana katika mahojiano na polisi kata wa Magomeni, ambapo leo tutazungumzia kuhusiana na sera ya ulinzi shirikishi, namna gani imeweza kufanikiwa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Disemba. Jina langu ni Zamzam Jambia, nyuma ya kamera ni Ramla Masali. Karibu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Tungependa kufahamu sera ya ulinzi shirikishi ni nini hasa maana yake?
Sera ya ulinzi shirikishi kwa kifupi kabisa naweza nikazungumza kwamba ni jitihada za pamoja kati ya wanajamii katika kufichua, kuzuia na kung'amua uhalifu kwenye mitaa yao, maeneo yao ya kazi, sehemu ambazo wanaishi, ni namna gani wanaweza wakashirikiana pamoja au kama wanajamii kuifanya jamii hiyo inakuwa salama dhidi ya uhalifu.
Naam, labda pia tufahamu ni kwa namna gani mmeweza kushirikisha wanajamii katika kufahamu ama kuwajengea uelewa juu ya ulinzi shirikishi.
Ni kwanza kabla sijaelezea kwa namna gani tumeweza kuwashirikisha wanajamii, labda nielezee kwamba hii sera ya ulinzi shirikishi kwamba ni zao na ni moja kati ya mipango ya jeshi la polisi katika mabadiliko yake ya kimuundo, kimfumo, lakini pia hata kisera, kupitia commission. Yani nikisema commission namaanisha idara kwenye jeshi la polisi, yani commission ya ushirikishaji wa jamii ambayo imeleta mapolisi kata kwenye kila kata, karibia kata zote kwenye nchi hii. Kupitia mapolisi kata inatekeleza miradi mbalimbali. Moja kati ya hiyo miradi ambayo inatekelezwa ni huu mradi wa ulinzi shirikishi. Kwamba mradi huu kwanza, kupitia polisi kata wanakutana na jamii, wanaelimisha jamii, wanawapa mafunzo, lakini pia kuwawezesha kwa namna gani jamii inaweza kushirikiana kwa pamoja au kama wao wakaweza kuzuia uhalifu. Hasa polisi kata wao wanachokifanya, huwa tunapita kwenye kila makundi, sehemu ambazo zina mkusanyiko wa watu, kwenye vijiwe vya bodaboda au sehemu yote ambayo unaweza kukutana na watu karibu, nyumba kwa nyumba, kuna kutoa elimu hiyo ulinzi shirikishi. Na muda mwingine tunafika kwenye vyombo vya habari, redio mbalimbali, vyombo vya online TV kama Icomment, na kutoa taarifa au kutoa elimu kwa jamii namna gani wanaweza kushiriki katika hii sera ya ulinzi shirikishi ambayo jeshi la polisi imekuwa kama kinara ya kuongoza sera hii na kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama. Kwa kupitia platform hizo zote tunashirikisha jamii, tunawapa elimu na hakikisha wanaielewa hii sera na wanaweza kuwa wanafanya jamii zao zinakuwa salama.
Naam, labda tuweze kufahamu sasa kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba ni kwa namna gani mmeweza kupata mafanikio, kwa namna ya kwamba tayari mshatoa elimu katika jamii, lakini pia mnashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Mafanikio ni yapi hasa?
Mafanikio ni mengi na ni makubwa, lakini moja kati ya mafanikio ambao direct inaonekana kabisa ni kupungua kwa uhalifu kwenye jamii zetu. Kwenye mfano kata Magomeni hapo mwanzoni kabla mwaka 2022 na kurudi nyuma, hata takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la uhalifu au kuna uhalifu mkubwa sana kwenye hii kata ya Magomeni. Ikumbuke kata ya Magomeni ni ndo kata ambayo ina population kubwa, yani ina takwimu kubwa ya watu kwenye manispaa ya Mtwara Mikindani, ina watu 22,520, lakini pia ina kaya isiyopungua 7,556. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tu ni kata ambayo ilikuwa inakutwa na changamoto nyingi za kiuhalifu kutokana na nature yake ya takwimu ya watu waliokuwepo, kutokana na nyumba ambazo zipo. Kwa hiyo uhalifu ulikuwa unakuwepo mara kwa mara, lakini tangia sera hii tumeweza kutekelezwa vizuri kwenye hii kata ya Magomeni, uhalifu umepungua. Kata ya Magomeni nikaifanisha baadhi ya kata zile korofi au sehemu korofi kwenye miji mikubwa kama labda Dar es Salaam utafanya Manzese, ama huko labda Mwanza utasema sehemu gani sijui ambayo ina uhalifu mkubwa hivyo. Lakini kwa Magomeni tunashukuru hii kata ya ulinzi shirikishi ambayo inatekelezwa karibia kwenye karibia mitaa yote hii kata hii imeweza kusaidia kwanza kupungua kwa uhalifu, uhalifu umepungua, lakini jamii imekuwa aware. Na muda mwingine tumeweza kuzuia matukio ambayo unakuta labda yameanza yanatokea leo, lakini baada sababu hii sera ipo na kwa watu ipo na wanaishi nayo, matukio yanapungua moja kwa moja. Kwa mfano hivi majuzi kuna matukio kwa yanatokea kwenye mtaa wa Chipuputa, lakini kwa sababu kuwepo na strong hii mifumo ya ulinzi shirikishi, tukio hilo ilitokea siku moja, lakini siku ya pili likawa limeweza kontroliwa. Kwa hiyo moja kati ya mafanikio makubwa ni kupungua kwa wahalifu. Lakini pia tumeijengea jamii uelewa, yaani kuwa na jamii tu ambao wanaelewa kwamba mimi ni mwananchi na natakiwa nishiriki katika ulinzi wa maeneo yangu, jamii yangu na vitu vyangu, Ni swala kubwa, ni kitu ambacho mwanzoni wananchi wenyewe walikuwa wafahamu. Walikuwa wanaamini bado kwamba ni majukumu tu ya jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama ndio wanatakiwa kufanya kazi hiyo, na mimi mwananchi kama kawaida sina jukumu hilo. Kwa hiyo hii sisi kwetu ni moja kati ya mafanikio kwamba jamii nayo imekuwa na uelewa huo kwamba jukumu la ulinzi sio jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama au sio jukumu la jeshi la polisi peke yao, ni jukumu letu sote kama jamii. Lakini ukiachana na fanikio hilo, fanikio ambayo tumelipata ambayo tumeweza nini? Tumeweza kupunguza baadhi ya malalamiko kwamba mwanzoni jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi wao kama wao, muda mwingine kuna lawama ambazo zilikuwa zinatokea, ni kuonyesha kwamba lawama hizi zinatokana na watendaji kwenye jeshi la polisi. Lakini kwa sababu sasa hivi jamii inashirikishwa moja kwa moja, wanashiriki kwenye masuala kama ukamataji, wanashiriki kwenye kutoa ushahidi, wanaelewa mchakato mzima jinsi ya mifumo ya haki inavyofanyika. Kwa hiyo hilo imepunguza lawama hata sisi kwa jeshi la polisi kwamba vitu vile ambavyo tulikuwa labda sisi tunapakazia kesi muda mwingine, kumbe sio. Kwa hao wenyewe wanashiriki kwa pamoja, wanaweza kuelewa mfumo wa haki jinsi unavyokuwa kwenye nchi yao. Sisi kwetu hii ni fanikio kwa sababu inapunguza lawama na chuki dhidi ya jeshi la polisi. Lakini nikiachia hilo, mafanikio mengine ni hii sera tu yenyewe ya polisi kwamba sisi polisi tuna sera yetu na duniani kote ni sera hiyo kwamba polisi ni watu na watu ni polisi. Kwa hiyo jamii sasa hivi inaelewa kwamba sisi ni kama polisi na polisi ni kama sisi. Kwa kuna mwingiliano huo. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa na naamini tunaenda vizuri.
Na tunafahamu hakuna mafanikio bila changamoto. Tufahamu sasa ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo, hasa tukizungumzia kama ambavyo umeweza kusema kata ya Magomeni ni moja kati ya kata korofi sana. Ili kuia ugumu gani wakati wa kupeleka elimu kwa wanajamii?
Nilikuwa na expect, nilikuwa nategemea kwamba changamoto zitakuwepo hata kama licha ya kujua Magomeni kata aina gani, lakini hiyo kwangu mimi ilikuwa changamoto. Lakini changamoto hasa ambazo nakutana nayo baada ya utekelezaji wa hizi sera ni kuhimiza sana ile jamii. Jamii leo umeshaipa elimu, lakini bado kuna msisitizo unabidi uendelee kila siku. Ukiacha hivi vikundi, baada ya muda vinarudi nyuma. Kwa hiyo sisi bado unatakiwa kila siku wake up, uamke, wafanyie watu, wasisitize, wajengee uelewa juu ya hii dhana ili wasije wakarudi nyuma, kwa sababu tunasisitiza sana jamii kwamba kama hili jambo tumeshaliweza, tukirudi tena kurudi nyuma kwanza tena itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hapa tupokuwepo tuendelee. Lakini kitu kingine, kukatisha tamaa. Wananchi wanakata tamaa, sio jamii mzima ambayo ina participate active, yani inashiriki moja kwa moja. Kuna wengine jamii chache inashiriki, lakini wengi bado wanarudi nyuma. Pale inapokuja swala muda mwingine nataka support kutoka kwa jamii, sio support mzima inatoa hiyo support. Kwa hiyo nayo imekuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo na mimi naiona zaidi ni changamoto ni kwamba hii sera ya ushirikishi ni sera ya jeshi la polisi, lakini inatekelezwa kwenye serikali za mitaa, kwenye hizi local government na ambayo sisi tupo na tunafanya kazi kwenye hizi kata. Kwenye sehemu zingine, kwa mfano mikoa kama Dar es Salaam, mikoa mingine, kuna utaratibu maalum wa kanuni na sheria ambao umewekwa ambao unasaidia kwenye kutekeleza hii sera.
Ndio.
Lakini kwa sisi ni changamoto bado tumepitia tu ni sera ambayo inatekelezwa na jeshi la polisi. Nilikuwa natamani siku moja tuwe na kanuni, bylaws, sheria, kanuni za serikali za mitaa ambazo zinalazimisha wananchi moja kwa moja kushiriki kwenye hili jambo la ushirikishi. Kwa sababu muda mwingine tunapata wakati mgumu kwa mtu ambaye hataki kushiriki, lakini wananchi kwenye jamii fulani, je, vipi anawajibishwa? Kwa namna gani sheria inamforce yule mtu yule na yeye hawezi kushiriki kwenye swala la ulinzi shirikishi? Hakuna kanuni moja kwa moja ambayo imepitishwa na kamati zetu ya district council, ya halmashauri ya manispaa, nini nasema district council kwa Kiswahili wanasema hizi baraza la halmashauri la kupitisha sheria. Hakuna sheria ambayo imepitishwa ikasema kwamba mtu ambaye atavunja kanuni hii basi atakuwa anawajibika namna fulani. Kwa mfano leo tunaona kwenye halmashauri zetu imepitishwa kanuni kwamba swala la taka itakuwa kiasi fulani, kila mwananchi atachangia kiasi fulani.
Ndio.
Lakini swala la ushirikishi hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo unakuta mtu anakiuka utaratibu, hataki kushiriki, lakini muda mwingine sheria inashinda kumwajibisha moja kwa moja. Nilikuwa natamani siku moja tuwe kama majiji kama Dar es Salaam, kuna kanuni hizo kwa mtu ambaye anakiuka hiki anafanya hiki basi, au sheria inamhukumu hivyo. Hiyo moja kati ya changamoto. Laws, sheria zipo kwa ajili ya kuenforce na kuwataka watu wawajibike kama vile inavyotakiwa. Lakini kwetu sisi imekuwa changamoto hata kwenye utekelezaji wake. Lakini changamoto nyingine ambayo naona ni bado ni mtazamo kwenye jamii, bado wanaamini kwamba sera hii bado inatakiwa kufanywa na jeshi la polisi, bado inatakiwa kufanywa na vyombo vya usalama. Licha jamii kubwa nayo inaelewa hivyo kwamba sasa hivi nimeshapa elimu naelewa, lakini bado kuna watu ambao wanaamini kwamba hiyo ni kazi ya polisi na polisi wanatakiwa waifanye. Kwa hiyo changamoto bado zipo.
Sawa sawa. Tumalizie malizie sasa wito wako kwa jamii juu ya swala hili la ulinzi shirikishi, hasa tunaelekea katika kipindi hiko cha msimu wa sikukuu, lakini ukiachilia mbali swala zima la Uangalizi pia wa ulinzi wa watoto kwa ujumla, hili unalizungumziaje?
Wito wangu kwa jamii kwamba wasirudi nyuma, tuko vizuri, tunaendelea vizuri kata yetu Magomeni, wakumbuke tulikotoka na hapa tulipo sasa hivi. Kwa waongeze juhudi, waendelee kutoa ushirikiano hasa kwenye kuelekea kipindi hiki cha sikukuu na mwisho wa mwaka, na ukizingatia sisi huku kwetu tumetoka kwenye msimu wa neema. Tumevuna korosho zetu, tuna mali zetu, tumenunua pikipiki zetu, tumenunua mali zetu. Basi tuendelee kudumisha hii sera ya ulinzi shirikishi. Isije kaonekana vitu vyote ambavyo tumetumia jitihada kubwa sana kulima korosho, kununua vitu vyetu au kuhifadhi vitu vyetu, bado tena kuja vinaibiwa au vinapotea, vinafanya nini. Kwa hiyo tuendelee kudumisha sera yetu ya ulinzi shirikishi hasa kuelekea mwisho wa mwaka. Tunafahamu kwa trend, kwa sisi polisi tunafahamu kwa kawaida yetu muda wote mara nyingi mwishoni kuelekea mwisho wa mwaka matukio ya uhalifu huwa yanaongezeka. Kwangu mimi nataka hiyo historia kwenye kata ya Magomeni. Tunataka tuone vitendo hivyo haviwepo kabisa. Kwa hiyo tuendelee kudumisha sera ya ulinzi shirikishi, tuhakikishe tuna control mazingira yetu, tunakuwa na swala la ulinzi jirani, jamii, mwananchi anajua jirani yangu yuko wapi, anafanya nini, kwa muda huu yuko wapi. Tudumishe zile mifumo yote ya uhalifu, tuondoe zile zana zote zile ambazo zinafanya mhalifu aweze kufanya uhalifu. Kama kuondoa vishawishi, kuondoa nafasi kwa wahalifu kufanya uhalifu wao, ili kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama. Lakini pia nasisitiza pia kama ulivyosema hivyo, wazazi, mzazi mmoja awe mlinzi wa mwenzake dhidi ya watoto wetu kipindi hiki. Kama mnafahamu serikali yetu iko macho sana na kupinga vitendo dhidi ya ukatili. Na sisi kama jeshi la polisi tuko macho pia kwenye vitendo hivyo. Huwa hatusiti kuchukua hatua mara moja tunapoona kuna vitendo kama hivyo. Kwa hiyo naendelea kusisitiza jamii iendelee kudumisha sera ya ulinzi shirikishi, lakini kwa kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kupitia polisi kata, kupitia viongozi wa serikali za mitaa, na kufanya jamii yetu Magomeni yetu inakuwa salama muda wote.
Mpaka kufika hapa sisi tumefika mwisho wa mahojiano yetu na polisi kata kutoka katika kata ya Magomeni. Ni kusisitize tu uendelee kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Khomein TV, YouTube tunatumia Khomein TV, lakini Facebook, X tunatumia Khomein TV, hata TikTok pia unaweza ukatupata huko kupitia Khomein TV. Jina langu ni Zamzam Jambia, nyuma ya kamera ni Ramla Masali. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.